Walipotuacha waliamini kuwa tutafeli, kumbe kuondoka kwao ndio baraka zikazidi upande wetu. Ndio baraka zikazidi, maono nao yakatembea katika fikra za wenye mji na akili ya kurudi tena katika nchi ile ya ahadi kwa mara ya pili ikawajia. Nisikilize kwa makini. Hapo awali waliwahi kufika katika nchi ile ya ahadi, kisha walifanikiwa kupata ufunguo uliofunga milango yote ya giza walioshindwa kufungua, na mara hii walipata walichokitaka. Naam, Pacome Zouzoua alimaarufu kama Profesa alizaliwa Aprili 30, 1997 nchini Ivory Coast. Pacome anacheza katika nafasi kiungo mshambuliaji, hasa akitokea katika upande wa kulia. Mwamba huyu amejaliwa uwezo wa ajabu wa kuweza kuwatoka wapinzani wake kwa ustadi wa hali ya juu mithili ya pikipiki barabarani. Pacome pia ni role model kwa wachezaji wengi nchini ambao hupenda aina ya soka lake ambalo huwa anacheza na kukionyesha katika michezo mikubwa ya kimataifa ambayo imezidi kumpa nafasi ya kufahamika barani Afrika kwa ujumla. Profesa wa mpira amevitumikia vilabu kadhaa barani Afrika kabla ya Yanga kumuona akiwa anatumikia ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Akiwa nchini kwao ndani ya klabu ASEC Mimosas ambayo ndio iliyompatia umaarufu mkubwa sana kupelekea vilabu vingi vikubwa kuvutiwa naye na kutamani japokuwa naye kwa angalau misimu kadhaa ili aweze kupata kile kitu ambacho amekionyesha akiwa huko. Rekodi zinaonyesha Pacome amewahi kucheza katika klabu ya Sparta Praha kutoka Jamhuri ya Czech, nje kabisa mipaka ya Afrika. Kwa usilolijua ni kwa klabu hiyo ndio iliyompatia malezi sahihi ya kisoka, haswa elimu ya soka kiujumla, kwani nyota wengi ambao wameanza tu kucheza soka nyumbani hapa hawajapata bahati ya kuwa na uwezo kama alionao yeye. Baada ya Sparta Praha alijiunga na klabu ya Sporting Club de Gagnoa kutoka nyumbani kwao, ambayo nayo imepata nafasi kubwa kuonekana na miamba mikubwa kutoka nchini kwao na ikaleta chachu katika matarajio ambayo mwenyewe binafsi alikuwa nayo akijitathmini kwa uwezo ambao amekuwa akicheza siku hadi siku akiwa huko. Baada ya Sporting Club de Goa, kituo kipya kikawa BFC Daugava, klabu ya tatu katika maisha yake ya soka. Akazidi kupanda kutokana na kiwango chake adimu kilichozidi kuwavuta vigogo kutoka nchini Ivory Coast. Kama alivyokuelezea hapo awali, kwa uwezo wake ulimtofautisha sana na wachezaji wengine, kwani alikuwa na sifa stahiki tena zilizojaa utofauti wa aina yake. Baada ya kufanya vizuri akiwa na klabu ya Daugava, kituo cha nne ikiwa ni Africa Sports National, ambapo huko alijiunga mwaka 2020. Klabu hii inapatikana katika jiji la Abidjan, sehemu ambayo ni rahisi kwa nyota wengi kuonekana kisha kupata masoko nje na ndani ya mipaka ya Afrika, kwani ilikuwa rahisi sana kwa ule moto alipokuwa akionyesha kule alipotoka. Alizidi kuendelea kuwasha, unaambiwa kama dereva alizidi kuongeza spidi. Pacome amebarikiwa uwezo wa ajabu ndani ya uwanja. Kiungo huyu mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuwatoka mabeki kwa ustadi wa hali ya juu zaidi. Watu wengi walimtazama kipindi hiko na mashahidi tosha wa kiwango alichokuwa akionyesha akiwa ndani ya uwanja. Mwaka mmoja baadaye, Pacome Zouzoua alijiunga rasmi na ASEC Mimosas, moja ya klabu yenye historia kubwa nchini Ivory Coast. Ukitaja klabu bora kutoka nchini humo, bila shaka huwezi kuiacha klabu hii ambayo imetoa nyota wengi wakubwa waliocheza kwa mafanikio makubwa ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Uwezo wake ulimtofautisha na wachezaji wenzake katika eneo la ushambuliaji. Kila kukicha alijaa katika midomo ya watu wengi waliomsifia na kumpa chapuo kubwa la kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa Ivory Coast, kwani haikuwa rahisi kwa mtu kuitwa katika kikosi hiko ikiwa hawezi kuonyesha utofauti mkubwa ndani ya uwanja, ingawa kwake ilikuwa rahisi sana kuingia ndani ya kikosi hiko. Alikuwepo katika kikosi cha dhahabu cha ASEC Mimosas kilichosheheni majina makubwa yanayotajwa kila uchao na vyombo vya habari vikubwa Afrika, jumlisha uwezo anaozidi kuonyesha katika mashindano mbalimbali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho ambao hawakuwa wanapata nafasi ya kushiriki mara kwa mara kwenye nyakati tofauti. Msimu wake wa mwisho akiwa na ASEC Mimosas, Pacome alibahatika kuwa mchezaji bora wa ligi hiyo baada ya kuonyesha kiwango bora msimu huo. Vilabu vingi kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, vyote kwa pamoja viliulizia huduma yake wakimtaka katika timu zao, hasa wakimtaja aje kuonyesha ule uwezo ambao yuko nao na wamekuwa wakionyesha kwa nyakati zile nchini kwao. Ofa kadhaa zilianza kutumwa kwa ASEC Mimosas, na miongoni mwa vilabu vilivyotuma ofa hizo ni Young Africans ambao walihitaji nyota mwingine kutoka Ivory Coast baada ya kumpata Stephane Aziz Ki. Haikuwa rahisi nakwambia, kwani viongozi wa Yanga walitumia nguvu kubwa sana ya kimbinu, kinguvu, jumlisha fedha za kutosha ili tu waweze kupata nyota huyu ambaye akiwindwa na miamba mingi yenye fedha nyingi na ushawishi kipindi hiko. Julai 19, 2023, Pacome Zouzoua akiungana na mchezaji mwenzake Attohoula Yao Kouassi walisajiliwa na Young Africans baada ya kuonyesha kiwango bora katika mashindano makubwa Afrika. Zouzoua moja kwa moja aliwasili nchini Tanzania Baada ya usajili wake kukamilika na nuru kuonekana, huku akiwa na matarajio makubwa ya kumwona akifanya vizuri katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Katika msimu wa kwanza, Pacome amefanikiwa kuziteka hisia za mashabiki na wadau wengi wa soka nchini ambao hupendezwa na nyota wachezao soka safi ndani ya uwanja. Hapo wengi wao wakitazama uwezo wake wa kupiga chenga mashambulizi ya haraka akiwa na mpira, uwezo wake wa kukaba pamoja na vitu vingi alivyokuwa navyo miguuni. Haikunishangaza uwezo alioonyesha dhidi ya Al Ahly nyumbani na ugenini, akifunga bao moja na kuonyesha kiwango bora sana akiwa Cairo Africans. Bila kusahau mchezo dhidi ya CR Belouizdad ambao ndio ulizidi kuwapa ushawishi viongozi wa Yanga ambao walitamani kuona usajili wao ukifanya kazi na kuzaa matunda. Pacome alimaliza msimu wake wa kwanza akiwa na kiwango cha hali ya juu licha ya majeraha ya hapa na pale, lakini ndiye nyota aliyekuwa akionyesha kiwango bora ndani ya uwanja. Nyumbani kwetu hapa kuna kasumba fulani hivi ambayo inatuonyesha kuwa ili mchezaji awe mzuri sana ni lazima aonyeshe kiwango bora dhidi ya Simba. Ili pia Pacome alikutana nalo katika kichapo cha mabao 5-1. Alihusika katika mabao mawili akifanya vizuri eneo la kati timu ya uwanja na kuzidi kupendwa na mashabiki wa mpira nchini. Jambo lingine, ukiondoa utani wa jadi, pia ni mchezaji anayependwa na wadau wengi wa soka nchini na wachezaji wengi ambao amekuwa akicheza nao. Mfano halisi ni Skudu Makudubela ambaye majuzi tu hapa aliulizwa ni mchezaji gani amewahi kucheza naye bora na alijibu kuwa ni Pacome. Hivyo bila ubishi ndiye mchezaji bora kwa sasa nchini. Msimu huu ndio upo katikati na Yanga ameondolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na huko katika ligi ya nyumbani amekuwa nyota bora ndani ya Yanga bila kuficha wala kusita. Ana deni kubwa kwa mashabiki ambao wanatamani kuona klabu yao ikitetea taji la ligi kuu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa ujumla ambao waliyapata msimu uliopita. Huyo ndio Pacome Zouzoua, ukipenda mwite profesa wa mpira.